Sasa michezoni, mashabiki wa hapa Kenya walipata fursa ya kutazama fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya kati ya PSG na Inter Milan kwa hisani ya kampuni ya Mastercard katika dhifa iliyofanyika Carnivore hapa jijini Nairobi. Mwanamichezo wetu Gladys Midecha anaarifu.
Mastercard ambao ni wadhamini wa ligi ya mabingwa Ulaya waliandalia mashabiki sherehe ya kutazama fainali ya msimu wa mwaka 2024-25 hapa Carnivore. Mashabiki wa PSG na Inter Milan walifurahia kutazama timu zao zikipambana huko Allianz Arena nchini Ujerumani.
The Mastercard preparation, the way they were introducing the event, the setup, the introductory part, but the way, if you see how they are connecting from the technology, they are doing a lot, but connecting business to the sport is something that not everybody is doing in the business sector.
PSG iliadhibu Inter Milan mabao 5-0 na kunyakua taji la ligi ya mabingwa Ulaya kwa mara ya kwanza katika historia.
Tulijua kwamba watashinda na nilikuwa naombea kwamba PSG washinde, considering kwamba hawajawahi kabisa kushinda kombe la Champions League. Tulikuwa tunatamani sana washinde, wameshinda, ingawa wameshinda nyingi sana, lakini we are happy kwamba at least for the first time wameweza kushinda Champions League.
Mastercard walitangamana na mashabiki na wakawauzia sera zao kuhusu mambo ambayo wanafanya duniani kote.
We take every year where we think of what have we done in the year before, and how we can make it bigger, better, and more impactful.
Kwa kila shabiki wa soka, msimu ukamilika na mechi ya klabu bingwa nchini, na Mastercard ilihakikisha kuwa mashabiki wa soka wamefurahia mechi hiyo kwa uhakika, ambapo PSG iliweza kupata ubingwa. Gladys Midecha nikiripotia NTV Michezo, Nairobi.